Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukuletea issue ambayo imetrendi mtandaoni, yani nakuja kukutambulisha msanii mwingine mpya Tanzania bana. Tumepata msanii mwingine mpya ambaye ni Mwijaku DC wa Insta bana, kashaingia kwenye tasnia ya mziki. Sasa naenda kukutambulisha kuwa Mwijaku rasmi sasa hivi ni msanii. Hebu tuende tukatazame video hii hapa na kisha tunarejea.
Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndiyo roho yako, mimi ndiyo roho yako. Nakupenda.
Cut, cut, cut.
Eh?
Rudia, rudia, take two.
Mimi ndiyo roho yako, oh, mimi ndiyo roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua, umetisha baba.
Hatari. Bana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka. Sauti.
Limeisha baba, limeisha.
Hii nenda kumfunika Mwambino, nenda kumfunika.
Mpenzi msikilizaji, nadhani umetazama video hiyo ya Mwijaku akiwa anaimba akiwa studio bana na producer wakiproduce nyimbo mpya. Mwijaku bana amekuja na staili yake mpya na anazungumza ya kwamba tumpe salamu, tuwape salamu machawa wenzake ambaye ni H Baba na Baba Levo bana, ambao na wao ni wasanii, kuwa ameingia mjini rasmi. Zamu yake sasa kuimba DC wa Insta, unaona? Zamu yake sasa kuimba DC wa Insta. Unahisi kwenye show atakalisha wasanii gani Bongo? Wanakwambia unahisi kwenye show atakalisha wasanii gani Bongo? Mwijaku huyo sasa baba. Mwijaku bana kaingia mjini sasa hivi. Lakini na wadau na wenyewe hawakumwacha mbali, lakini walianza kushusha komenti zao hapo chini. Ndo atakuwa na sauti nzuri. Huyo ni mdau anamshauri Mwijaku bana ale mavi ya kuku. Kwa hiyo wasanii kumbe wanatumiaga mavi ya kuku ili sauti iwe nzuri. Toba. Mwingine kwa komenti anazungumza anasema toba. Mwingine huyu hapa anazungumza anasema wamkague hajajinyea kweli, maana sio kwa kujikamua huko. Huyu hapa naye anazungumza ya kwake, wamkague hajajinyea kweli, maana sio kwa kujikamua huko. Mwanangu Mwijaku bana, Tanzania tutafika mbinguni, tumechoka sana. Watanzania tutafika mbinguni, tumechoka sana. Huyu anasema huyo huyu love, huyu vilavu huyu anasema kuwa tutafika mbinguni, tumechoka sana. Hizi pua tu da. Mwingine ka comment hivyo, hizo pua tu da. Huyu jamaa anadhani kila anayetoka Kigoma lazima aimbe. Anadhani kila anayetoka Kigoma lazima aimbe. Kama unaona kama Baba Levo, Baba Levo katoka Kigoma bana, Diamond Platnumz na wasanii wengi kibao ambao dunia hii ya muziki wengi wametoka Kigoma bana. Nimecheka kinoma. Utamfunika Mwambino. Mwambino huyo bana atamfunika bana H Baba huko Mwambino bana. H Baba bana atamfunika na rafiki yake ambaye ni rafiki yake ni Baba Levo bana. Ila Mwijaku hatari, ila Mwijaku hatari da. Mziki umekuwa kama matako, kila mtu anataka awe nalo. Kila mtu anataka awe anajua mziki bana. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu shusha komenti yako hapo chini kisha nitakuposti kwenye kurasa zangu ili tuweze kushare mawazo. Atakayekuwa wa kwanza kutansawa dinono.